Uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, naamini unaendelea vizuri na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Leo niko hapa kwa ajili ya kukupitisha kidogo kwenye historia, lakini pia tuangalie ni nini ambacho kinasababisha, lakini pia tuangalie ni nini unaweza ukafanya kwa ajili ya kuepuka au kuepukana na huu ugonjwa, na ni kitu gani ambacho kinasababisha zaidi huu ugonjwa ambao umekuwa tishio kubwa sana kwa nchi za Afrika, hususan nchi za Afrika Mashariki. Hapa nazungumzia DRC Congo, lakini pia kuna Burundi, kuna Rwanda, Uganda kwa wakati fulani, lakini sasa hivi ni Tanzania ambapo huu ugonjwa umeingia na umekuwa ni tishio kwa raia wa nchi hizi. Sasa hapa nazungumzia ugonjwa wa Marburg. Huu ni ugonjwa ambao si mgeni sana kwa hapa Tanzania, lakini ulikuwa umetoweka kidogo na ghafla umerudi tena na unaua watu huko mkoani Kagera, na tunaarifiwa kwamba watu wawili mpaka sasa hivi ambao ndo hao hao walikuwa wameshakuwa detective, yani wamekuwa ni watu ambao wamegundulika kuwa na huu ugonjwa, wote wameshafariki. Hivi karibuni serikali ya Tanzania ilithibitisha watu wawili kufariki dunia kutokana na ugonjwa wa virusi vya homa ya Marburg katika mkoa wa Kagera, kaskazini magharibi mwa nchi hiyo ya Tanzania. Kabla ya kuthibitisha kwamba ni homa ya Marburg, kulizuka sintofahamu kubwa kutokana na kutajwa kuwa ni ugonjwa usiojulikana, na baadhi walianza kuhusisha ugonjwa huo na ugonjwa wa Ebola ulioua maelfu ya watu katika nchi jirani ya DRC. Huu ugonjwa unaoambukizwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine au kutoka kwa mnyama kwenda kwa binadamu unatajwa kutokuwa na tiba, bali hutibiwa kwa dalili husika anazokuwa nazo mtu binafsi. Hili linaufanya ugonjwa huu kuwa hatari kama magonjwa mengine ya mlipuko yasiyo na tiba ya moja kwa moja. Je, unajua kwa undani ugonjwa huu wa Marburg? Twende wote pamoja. Huu ugonjwa wa Marburg ni nini? Tujijiulize wote kwamba ugonjwa wa Marburg ni nini. Kulingana na Umoja wa Mataifa, virusi vya Marburg ambavyo ni sawa na virusi hatari vya Ebola viligunduliwa kwa mara ya kwanza baada ya watu 31 kuambukizwa, 7 kati yao walikufa mnamo 1967 huko Marburg na Frankfurt, Ujerumani na Belgrade huko Serbia. Dalili za ugonjwa huo ni pamoja na kikohozi, maumivu ya viungo, kuhara na kutapika, na mara nyingi hata upungufu wa damu katika mwili. Mlipuko huo ulitokana na tumbili wa Kiafrika walioagizwa kutoka Uganda, lakini virusi hivyo vimehusishwa na wanyama wengine tangu wakati huo. Na miongoni mwa wanadamu huenezwa zaidi na watu ambao wamekaa kwa muda mrefu katika mapango na migodi iliyo na popo. Huu ni mlipuko wa kwanza nchini Ghana, lakini nchi kadhaa za Afrika zimewahi kuripoti mlipuko wa virusi ikiwa ni pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kenya, Afrika Kusini, Uganda na Zimbabwe. Mlipuko wa mwaka 2005 nchini Angola ulisababisha vifo vya watu zaidi ya 300, lakini barani Ulaya ni mtu mmoja tu amefariki katika kipindi cha miaka 40 na mmoja nchini Marekani baada ya kurejea kutoka katika safari ya kuzuru mapango nchini Uganda. Milipuko mikubwa. 2017 Uganda, visa vitatu, watu watatu walifariki. 2012 Uganda vile vile.
Watu vifo 15, watu 4 walifariki. Visa vilikuwa 15 lakini watu 4 walifariki. 2005 nchini Angola visa vilikuwa 374, watu 329 walifariki. Wakati 1998 mpaka 2000 DRC Congo visa vilikuwa 154 na cases watu 128 walifariki. Wakati 1967 nchini Ujerumani visa 29, watu 7 walifariki. Chanzo ni WHO ambacho kimeripoti haya yote. Inasababishwa ugonjwa gani? Huu ugonjwa wa Marburg ni kitu gani ambacho unaweza ukaona au dalili ambazo zinaweza zikakufanya uonekane una ugonjwa huu wa Marburg kabla ya kupatiwa vipimo? Kwanza, unaanza ghafla na homa, lakini cha pili ni kuumwa vibaya na kichwa, na cha tatu ni kuumwa na misuli. Hii mara nyingi siku tatu hufuatwa na kwanza ni kuharisha, pili kuumwa na tumbo, tatu kichefuchefu, lakini nne ni kutapika. WHO inasema mwonekano wa wagonjwa katika awamu hii umeelezwa kuwa unaonyesha sifa za kama mzimu, macho ya ndani, nyuso zisizo na hisia na uchovu mwingi. Baadhi ya watu hutokwa na damu sehemu mbalimbali za mwili na kufa siku 8 hadi 9 baada ya kuugua kwa sababu ya kupoteza damu nyingi na mshtuko. Kwa wastani virusi huua nusu ya walioambukizwa, WHO inasema, lakini aina ya hatari zaidi imeua hadi 88%. Je, huu ugonjwa unaeneaje? Hapa tuangalie ni jinsi gani ambavyo huu ugonjwa unaenea. Kwanza, kuna mnyama anayeitwa popo matunda au popo wa matunda wa Rotseti wa Misri. Huyu ndiye mbebaji mkuu wa hivi virusi. Huyu popo ni popo ambaye anapatikana Misri, ambaye anajulikana kama popo wa matunda aina ya Roseto, ambao hawa popo asilimia kubwa wanapatikana nchini Misri. Mara nyingi ndo huwa hubeba huu ugonjwa au virusi vya Marburg. Lakini pia huu ugonjwa unaweza kuenezwa na nyani wa kijani kibichi na nguruwe wanaweza pia kubeba huu ugonjwa. Miongoni mwa wanadamu huenea kupitia maji ya mwili na maradhi yaliyochafuliwa nao. Na hata watu wakipona, damu au shahawa zao kwa mfano zinaweza kuambukiza wengine kwa miezi mingi baadaye. Je, unawezaje kutibu huu ugonjwa wa Marburg? Hapa tuangalie ni jinsi gani ambavyo unaweza ukautibu huu ugonjwa hatari wa Marburg. Kwanza unatakiwa uelewe kwamba huu ugonjwa wa Marburg hauna chanjo wala tiba maalum ambayo unaweza ukatibu hivi virusi ambavyo vinaeneza ugonjwa wa Marburg. Lakini aina mbalimbali za bidhaa za damu, madawa ya kulevya na matibabu ya kinga yanatengenezwa, WHO imesema. Na madaktari wanaweza kupunguza dalili kwa kuwapa wagonjwa waliofika hospitalini maji mengi ili kuchukua nafasi ya damu iliyopotea. Je, vinawezaje kudhibitiwa? Sasa kama havina tiba wala havina chanjo, vinawezaje kudhibitiwa? Cha kwanza, watu barani Afrika wanapaswa kuepuka kulala au kushika nyama ya pori. Gavi, shirika la kimataifa linalokuza upatikanaji wa chanjo, linasema watu pia wanapaswa kuepuka kuwa karibu na nguruwe katika maeneo yenye mlipuko huo. WHO iliongeza hilo.
Wanaume ambao wamekuwa na virusi wanapaswa kutumia mipira ya kondom kwa mwaka mmoja baada ya kupata dalili au hadi shahawa zao zitakapothibitishwa mara mbili kuwa hazina virusi. Na wale wanaozika watu ambao wamekufa kutokana na virusi wanapaswa kuepuka kugusa mili hiyo. Na hii ndo historia fupi, lakini pia na dalili zake na jinsi gani ambavyo ugonjwa huu unaenea na ni jinsi gani ambavyo unaweza ukajikinga nao huu ugonjwa hatari wa Marburg. So tunapaswa kuchukua tahadhari kabla ya hatari, maana huu ni ugonjwa ambao ni hatari sana ambapo unaweza ukawa umeupata. Kwa hiyo ndugu yangu Mtanzania, unapaswa kuchukua tahadhari kuepukana na huu ugonjwa hatari wa Marburg. Asante sana, endelea kufuatilia video na taarifa zote ambazo tutakuwa tunaziweka hapa, na sasa hivi tumeona tujikite kidogo kuendelea kuelimisha watu ni jinsi gani ya kuepukana na haya magonjwa mbalimbali ambayo yanaenezwa na wadudu, wanyama, lakini pia binadamu kutoka kwa binadamu mwenzake. Uwe na siku njema na usisahau kusubscribe na kukomenti juu ya hii video.